Emmanuel, karibu katika huduma The Light. Ni huduma ya mahubiri, huduma ya maombi, pia ni huduma ya shuhuda. Ninawakaribisha wasikilizaji wetu wote na wapendwa wote katika Bwana, Tanzania na nje ya Tanzania. Kabla ya kufungua kipindi chetu, kwanza tumkabidhi Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aishiye juu mbinguni, ninasema asante kwa ujio wa Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Ninasema asante kwa msamaha wa dhambi na utakaso ndani ya miili yetu na ndani ya familia zetu. Jehova Adonai, atamia kipindi chetu, atamia wasikilizaji wetu. Tunaomba kibali mbele ya macho yako. Katika Utatu Mtakatifu tunamkabidhi Roho Mtakatifu huduma yetu na kipindi chetu, atuongoze sawasawa na mapenzi yake. Tusinene lolote linalotoka katika kinywa chetu, bali tukanene lile linalotoka kwako Jehova Adonai. Ni katika Utatu Mtakatifu ninaomba na kuamini, amen. Emmanuel, leo ni mwendelezo tena wa somo letu ya nguvu ya jina. Somo letu leo linatoka katika kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Pia somo hilo hilo limejirudia katika Waibrania 13 mstari wa 6. Nitasoma kwa neema na uweza Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Bwana yu upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu hata anitende nini? Bwana yu upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote yalinizunguka, kwa jina la Bwana niliwakatilia mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Anakwambia mataifa yote walimzunguka, kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Tukisoma katika kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 6, nayo inasema, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mzaburi anakuambia Bwana yu upande wangu, sitaogopa, mwanadamu hata atende nini? Unapojua kama una Bwana, una jina lipitalo kila jina, hutaogopa kitu chochote. Ninachotaka kukuomba mtoto wa Mungu uliyeokoka na usiokoka, ninaomba mtafute Yesu Kristo wa Nazareti, ili kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti ukafunuliwe vile vya sirini. Mzaburi anapotuambia Bwana yu upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Unapokuwa na Kristo ndani yako, unapokuwa umemeza jina la Yesu Kristo wa Nazareti ndani yako, mwanadamu hawezi kukutenda kitu chochote. Kila kinachokuja jaribu kwako kinakutana na jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anakuambia Bwana yu upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Kila anayekuchukia jua ameshindwa, anapiga bla bla tu ili ukasirike, ili ushuke moyo, ili uzimie moyo, ili usitende neno jema mbele za macho ya Bwana. Lakini kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuamuru roho yako isishuke kwa wanaokuchukia, wala moyo usizimie kwa wanaokuchukia, wala moyo usizimie kwa magonjwa, wala moyo usizimie kwa vifungo, wala moyo usizimie kwa maneno. Anakwambia mstari wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Mwanadamu anaweza kukuacha, Mungu hawezi kukuacha. Ukilishika jina la mwanadamu, jina la mwanadamu haliwezi kukuthaminisha, lakini jina la Bwana litakuinua na kukuheshimisha. Anakuambia mstari wa 9, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mkuu atakupenda pale unapomtumikia, atakupenda pale unapomnyenyekea. Lakini ukumbuka, kama huna jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mkuu hawezi kukuthamini wala bosi hawezi kukuona wewe ni wa thamani. Lakini ukiwa na jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukimtumainia Kristo, ukamtumainia Mungu na jina lake, mkuu yoyote anakuwa chini yako, wewe unakuwa juu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Anakwambia mataifa walinizunguka, kwa jina la Bwana niliwakatilia mbali. Mataifa yalimzunguka, kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Kuna taifa gani linalokuzunguka?
Kuna taifa gani linalocheza na wewe? Kuna taifa gani linalokuumiza nafsi? Kuna taifa gani linalokuwezesha wewe usiwe na amani mbele ya Mungu wako? Kuna taifa la magonjwa, kuna taifa la umaskini, kuna taifa la kukataliwa, kuna taifa la kuto kuolewa kwenye familia, kuna taifa la kuachika achika kwenye uzao wa tumbo lako, kuna taifa la kuto kufahamu, kuna taifa la uzao wako kuto kuaminika na kuto kukusikiliza. Leo ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na kwa mamlaka ya Mungu aishie juu mbinguni, ninaamuru kila taifa lilokuwa kikwazo ndani yako, ninaamuru leo ulitamkie, ewe taifa la magonjwa, ewe taifa la kansa, ewe taifa la watoto kuto kuelewa shule, ewe taifa la maneno maneno, ewe taifa la hatua zangu kuto kuendelea, ninaamuru leo kupitia jina la Yesu Kristo, nguvu ya jina la mwana kondoo, nguvu ya jina la Bwana wa mabwana, leo liondoe taifa lote kama ulivyoondoka Sodoma na Gomora. Na mimi leo ninaondoa taifa ndani yangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya familia yangu, ndani ya taifa langu, ndani ya huduma yangu. Amuru sasa, amuru kila taifa lisiloleta baraka ndani yako, kila taifa linalokuchukiza ndani yako, kila taifa lililokuwa kipingamizi ndani yako, ndani ya afya yako. Ugonjwa ni taifa, ni jina lililosimama ndani yako. Mateso ni taifa linalokudhoofisha, linalokuweka roho juu. Madeni ni taifa linalokufanya usiwe na amani. Amuru sasa kila taifa liondoke mbele zako, kila taifa lisogee kama yalivyosogea maji ya bahari ya Shamu yakafanya wana Israeli wapate njia. Nawe amuru taifa lidondoke kama lilivyodondoka Sodoma na Gomora. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawapenda. Emmanuel, ninawapenda.